Kulan looga hadlaya xaaladda nabadgelyo ee xaafadda Buularaxma ee bariga Iftiin ee magaalada Gaarisa ayaa maantay lagu qabtay xaafaddaasi. Kulankani oo uu soo qabanqaabiyey Chief Deeqow Maxamuud ayaa waalidiinta lagala hadlayay in ay carruurtoodu la socdaan dhaqdhaqaaqooda. Kulankani oo ay ka soo qayb galeen taliyaha saldhigga Blaiska Iftiin, qaar ka mid ah jiifyada magaalada Gaarisa, ku-xigeenka county commissionerka Gaarisa iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa ugu horrayntii waxaa halkaa ka hadlay jiifka xaafadda bariga Iftiin, Chief Deeqow Maxamuud.
Qaryadan reer Bularaxma dhibaato fara badana horta ka jirta. Waxna inay la sheegaa jirtaa, wax inay la sheegaa la jirta yaa jirta. Waxban inaan la eedaynin nin kaloo jiraan kule ama Bulamzuri ha ka imaado ama Gaarisare ha ka imaado ama Dhekabure ha ka imaado, ruux kale wix gacan loogu taago ma taalo meesha. Qaryadan dhibka ay qabto yaa meesha na keeno. Dhibaatadanna waxay ka imaataa qaryada Bularaxma. Ilmaan magacyahood haddaan ku dhaho hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel, haddaan ku dhaho Bularaxma, maxay ka imaadeen Dhekabur? Ma maxay ka imaadeen Gaarisare? Ma maxay ka imaadeen Kunaso? Ma maxay ka imaadeen Bulamzuri? Why should you blame somebody else? Why should you blame somebody else? These are your own children. Waxan waa ilmihii ininka aad dhasheen, ilmaha ininka aad dhasheen. Ninka jabsade farmashahaas ni mtoto yako, mtoto ya Bulrahma. Hal cunug peke yake ndio. There were three wale ambao wamevunja hiyo pharmacy. There were three, saddex cunug bay ahayn. Hal cunug kale ka imaada Baashaal, wale wawili wengine ni wa hapa, na naweza kuambia fulani fulani. Nataka waxaan rabaa inay runta la isku sheego. Huyu mtoto ametoka nje sababu wewe ndio ulimpatia nafasi. Kama hujamwekea mattress angekuja hapa. Wewe ndio ulimwekea mattress. Mtoto yako alimleta hapa. Huyo mtoto hajatoka huko akijua ya kwamba hata hajui Bulrahma inakaa namna gani, sababu ametoka kwingine. We want to talk of the fact, eh? Runta in la isku sheego waay. Qaryadan yaa dhib qab. Farmashahaas ilmahan jabsadeen. Nin baa baangad lagu kala gooyey, booladan u ahaa. Nin kalaa toori lagu dhuftay, booladan u ahaa. Dabkaa ruuxi shiday ma Bulamzuri ka imaad. Afande, nataka nikuoneshe, iko moto imewashwa hapo. Hiyo barabara imefungwa. Huyo mtoto hajatoka Kunaso, huyo mtoto hajatoka Bashal, huyo mtoto hajatoka Dekabur, ametoka hapa na ni watoto ambaye tunaweza sema fulani fulani fulani, huyo mtoto ni fulani na ametoka hapa. I don't see the reason as why we should blame others, eh? Wax aan wax u deedno ma laho. Leo asubuhi mimi nilikuwa natengeneza hapa, iko vijana wawili wamenitishia bunduki, wamesema wataenda kutafuta bunduki wanipige mimi, wapige mzee wa kijiji, alafu waende Somalia. Hawa ni wa vijana wa Bula, na nataka nitaje majina. Na hapana, wacha nitaje majina. Waishega suk suk, wewe ngoja bwana, nataka nitaje majina. Ako hapa mzazi, ako hapa mzazi, ako hapa. Hawa watoto wawili hawajatoka Bula Mzuri, hawajatoka Bashal, hawajatoka mahali ingine. In fact mimi ndio nilikuwa natangaza hii barasa. Sawa? Hao vijana walikuja, iko mzee amejaribu kutawanisha because walikuwa wanataka kupiga gari yangu mawe. Sawa? Kuna mzee aliwaongelesha. So huyo mtoto hajatoka Bashal, huyo mtoto hajatoka Kunaso, huyo mtoto hajatoka the nearest village. Huyo ni mtoto wa hapa. Umesikia? Mahali imefika wewe unataka kusema chief huyo mtoto atachukua bunduki anipige risasi alafu aende Somalia. Mzazi yake wako hapa, na tuliongea na wale wazazi mara mingi sana, mara mingi. Huyo iko wengine wako na kesi yao that is pending before police station, and I want and I'm requesting the OCS to take the necessary action. Mimi I'm already on threat na hao watoto wawili, na mimi nasema kwa wazi na OCS asikie. Umesikia? Nataka wale watoto wachukuliwe hatua, na mimi niko tayari. Wazazi yao wako hapa, hiyo ujumbe wanasikia, na wamefanya uhalifu mingi. Mmoja yao kati ya hao ambayo wamenitishia alikuwa baadhi ya wale wamevunja hiyo duka, alikuwa baadhi ya wale watu wanasumbua hapa, ni baadhi ya watu, they are among those who are committing crimes within this village.
Can we talk of the reality, bwana? Wacha tuongee ukweli. Wengine wazazi ambaye wako hapa watoto yao wanasumbua. So please, as a parent, why don't you take your responsibility? Si uchukue wajibu yako. Si uchukue adi maxaa xilka maa qaadatid waajiba ku saaran, waalidaa tahay, xil baa ku saaran. Mtoto yako hayuko saa 1 ya usiku, saa 2 ya usiku, saa 3 ya usiku, saa 4 ya usiku unalala, mtoto yako hayuko, wewe unalala. Alafu kesho unataka kusema Chief Deqow, unajua siku hizi wewe unafuata, wewe unaonana, wewe unaonea mtoto yangu, wewe unafanya hivi, wewe unafanya hivi, unaenda kukutanisha wazee, unaenda kirende hapa hivi, wewe ndio unapanga. So nikisema juzi kuna watoto tulishika, ile vitu tulifanya ndio sababu tunapata hii vitisho yote. Wale ambaye wanatutishia wazazi yao ndio wana, because kuna wazazi ambaye walifungua hiyo msikiti, walikuwa ndani ya msikiti, walikuwa wanaomba. Kuna wengine wamefungiwa ndani just because ni hao watoto. Nani anafanya? Ni wale watoto pamoja na wazazi yao. Mimi wengine, kuna wengine nimeokoa, kuna wengine nimeokoa kwa hiyo msikiti, eh? Umesikia? So kama mzazi anaandamana na mtoto yake, Bwana OCS Avande, mimi nataka uisikie vizuri hii maneno. This is beyond hawa watoto. Hii ni program ambaye set by the wazazi. Hii ni program ambaye imepangwa na wazazi wa hawa watoto. Juu hao wazazi ndio wale ambaye wana protect hawa. Hao wazazi ndio wale wanaanza kuongea ongea. Next, sasa hii nimesema hivi, wewe sikia tu kwa media, utasikia kwa ofisi yako. Umesikia? Chief Deqow, unasikia kwa OCPD. Kwa sababu gani Chief Deqow na OCS wanasumbuana na watoto yangu? That is the problem we are facing in this village. Alafu of all 15 yote kulikuwa na group ingine ambayo ilikuwa inaitwa Squad Chafu. Nani amesikia jina ya Squad Chafu sahi? Bwana Okirisu, unajua mahali wameishia? Squad Chafu wote wameishia. Ile scories ambaye sahi tumebaki naye ni wanatoka Bularahma. Sio kidogo. Hakuna. Wale squad chafu ambaye walikuwa wabaya tumemaliza. Hawa tunashindwa kumaliza sababu wanasaidiwa na wazazi yao. Ininkaa sariirta hoosteed gashanasin ini ilmaha iskorisinte. Mnaficha. Mimi nimeona tulikuwa tunafukuza scories watoto wengine. So wazazi walificha, alafu ikawa ni vita. I think Inspector Abdi angekuwa hapa. Tulikuwa na yeye that day. Sawa, ile changamoto tulipatana na yeye. So that is the problem we have. Ilmihiin school inima aadaan, watoto hawaendi masomo, kama ni dugsi, kama ni shule. Sababu gani? Anakuambia huyu unajua amekataa. Amekataa amri yako na bado wewe ndio unamlisha. Anaenda kuiba na bado wewe ndio unamlisha.
Wanakula pamoja.
Yes.
Wanakula pamoja.
Umesikia? So one thing tunataka tutoe amri kwa village elders. Mi nataka nielezee village elders. Kila mzee unafaa kwenda ku profile wale watoto ambaye hawaendi shule. We want to have their names before the opening of the school. School inti la furin, inta cunugoo buuladan aan iskuulka aadahaynin, waa inaan magacyahood helno, waa inaan waalidkood magaciis helno. Alafu iko mzee mwingine alikuwa na Alto. Hiyo Alto was being operated by a minor, mtoto mdogo wa miaka 10. Ameuza hiyo Alto akanunua pikipiki. Na huyo mtoto amepita tu hapa, tuko tumesimama hivi, amepita hapa. Hiyo ndio ile pikipiki ambayo inatumika kufanyia uhalifu, na jina yake nimekupatia. I want to be very honest. Na hiyo kazi ifanyike, huyo mtoto akamatwe, mzazi yake akamatwe. Mimi hata sijui tangu lini sheria ya Kenya inakubali mtoto wa miaka 10, 11 a operate pikipiki as PSV. Sijawahi sikia na sijui hiyo sheria bado, unless niambiwe, sijajua. So hiyo ndio ile shida iko. Bula Rahma waxaan rabnaa inaan isku ogaano. Waad qariseen, dhibaatadu waa jirt, dhib ma jiraad leedihiin. Meeshaasna dabaa ka muuqta. Habeen hore meeshan anaa umaada, meeshaa dabka ma muuqdo mise kama muuqdo? Idinkaa ini weydinaya. Moto iko hapo? Iko. Nani amechoma? Mimi?
Mimi ndio nimetoa ile chanzo walifunga, si ndio hiyo hiyo chanzo waliweka si wao ndio walifunga hiyo barabara. Hiyo ndio ile ilikuwa kwa barabara. So let's talk of the fact. Waxaan rabnaa Bularahma ilmihiina waan ognahay iskorisiinta dadka dhibahayaan hebel hebel. I have that list. Na hata iko kwa OCS anajua. Hiyo list iko. Kama huwezi wajibika jukumu ya mtoto yako, iko serikali. Sasa hapa unataka kusema hakuna serikali hapa? Sasa malezi?
Iko serikali iko.
Eh? Iko?
Eh?
Iko?
Allah.
Bas. Hiyo serikali itaamuka saa hii.
Si hata Kayole wamemalizwa.
So, and I'm very sorry. I'm very sorry. Sitaki nichukue muda mwingi kwa sababu ya wakati. Ningependa kukaribisha OCS akaribishe